Hadi serikali iwape fedha zao. Hata hivyo, mpango wa maandamano makuu hadi katika afisi za Wizara ya Elimu haukufanyika kutokana kwamba kibali cha kuandaa ama kuandamana hadi eneo hilo la jiji hakikuwepo. Mgomo huo hata hivyo, wenyewe wamesema kwamba utaendelea hadi pale serikali watakapowasikiza.
And for that reason, Zile senti zetu takriban bilioni ngapi? Ni senti ambazo wafanyikazi katika vyuo vikuu wanazihitaji jana, sio leo.
The 10 billion that was set aside for the unions to share is intact. And they are trying to overstretch us so that that money gets its way into private pockets.
Contrary to the news we are getting through the media again from the government that they have wired a part of the money to our accounts, that one is not true. Because as we speak, now nobody has received any single cent in their account.
Na mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Kwale kule ambako kuna jamaa mmoja ambaye anafuga na kucheza cheza na nyoka kutoka kijiji cha Mwamanga, kaunti ya Kwale, na anaendelea kuimarisha biashara yake kwa kuajiri wanakijiji kadhaa ambao wanaopata mishahara minono kutokana na shughuli hizo. Mwanahabari Tobias Chanji aliweza kutumia taarifa ifuatayo.
Hamisi Chiboga ama Arafat Manyoka kama anavyojulikana, si mwanakijiji wa kawaida, japo hatumii ndumba kama anavyosema. Anafanya biashara nadra sana ya kubuni ajira kutokana na uleaji na uchezaji na nyoka wenye sumu. Si mchezo wa kushiriki wale wenye moyo mwepesi katika kituo hiki chake kiitwacho Jungle Snake Park na kilichoanzishwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Nyoka wote wenye sumu kama vile Black Mamba, Green Mamba, Cobra, Boomslang, Puff Adder na Python ni wapenzi wake hapa. Ni mjuzi katika nyanja hii ambapo ujuzi wake ameupokeza kwa wanakijiji na wanawe ambao watacheza na nyoka wakati wowote ule bila hofu wala homa. Biashara anasema imenoga.
Lakini kwa sasa hivi nashukuru biashara imeimarika. Ninapata international tourist, wazungu nawapata kwa wingi, na licha ya wazungu mpaka local, watu wa Nairobi, waacha Nairobi, hata next, hata my village kabisa, kuna watu wanakuja, mtu anakuja na bibi yake, anakuja na watoto wake, na analipa na anafurahia kuona.
Kando na nyoka kuna pia mamba, ndege aina ya bundi na kinyonga ambaye na raha yake kumtazama wakati wa mlo.
Yes.
Amewaajiri watu kadhaa na mshahara mzuri aisee.
Pia nimeajiri vijana hapa, miongoni mwa wale groups wale ambao nimewatrain kuhusiana na mambo ya manyoka zaidi ya vijana 50. Basi hapa niko na vijana watatu, magaida, wengine ni magaida, wengine ni maklina, wengine hata ni watu wa kutafuta panya, vyura wakileta hapa. Walianza na kulengamana na biashara, zamani ilikuwa ndogo, wameanza na 3,000, lakini sasa hivi wamefikia 10,000 na kwa mwezi. Na nimewaahidi kwamba biashara itakapokuwa nzuri tawalipa zaidi ya shilingi 20,000 kwa mwezi.
Mmoja wa wafanyikazi wake ni Mohamed Omar anayesema kuwa ni ajira ambayo pia atawapitishia wanawe.
Kimaisha kweli ni hivyo hivyo, tunapata daily bread, pia mahitaji mengine madogo madogo tunafanya kupitia hii kampuni.
Chiboga anaeleza kuwa alikuwa akiwaua nyoka sana hadi alipoamua kuwa mtetezi wao.
So nilikuja siku moja nikakaa chini nikajaribu kufikiria ni nyoka ngapi ambao niliwaua labda bila, lakini nilipopiga hesabu niliona ni nyoka wengi kabisa nimewaua. Nikaona hii ni mbaya, nyoka wote nimewaua hawa. Na katika village yangu since 1982 kulianzisha snake park. So nikasema sasa mimi ningejoin na hawa nikaanzisha snake park, sasa ningekuwa mbali, nyoka wote nimewaua hawa. Zamani ilikuwa inawezekana kwa sababu ilikuwa watu wa nyoka ni kidogo, na ilikuwa watu wa nyoka wakubali mtu kutoa ujuzi wake. Sasa ilikuwa inajulikana kama madawa.
Lakini kutokamana na mimi nimejaribu kusambaza huu ujuzi.
Hata hivyo, ameumwa zaidi ya mara moja, ila kwake ni ajali ya kawaida.
Tumbo imefura, kifua kimefura, kichwa imefura, shingo imefura. Huu mkono umefura, umepasuka pasuka, umefanya blasters, malengelenge kama vile unaona hizi ni malengelenge hizi. Mkono umekunjana hivi, umefura na uma ile mbaya. Kila kitu yeye, lakini nashukuru. Hey, ilikaa si kama wiki 2-3 hivi. But nashukuru kwa vile kazi nimeitawanya kila mahali. Nyumbani kazi ilikuwa inaendelea. Vijana wezi huwa nyoka bwana. Ile ni mistake inafanyika. Madereva wanapata ajali.
Kwake Hamis Chiboga, akili ni nywele, kwani badala ya kuombaomba amebuni mtaji wake wa kufuga nyoka. Tobias Chanji, KTN.
Vyema kabisa, kutoka Kwale huko ambako kidogo kumepata taarifa hiyo ama umepata taarifa hiyo, kwa wale ambao labda wamekuwa wakiogopa ilikuwa ni jinyoka la kweli hilo, na ni taarifa ambayo alituletea mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji kutoka kaunti ya Kwale. Sasa mtazamaji, moja kwa moja tuingie kwenye mahojiano yetu, na kabla ya kuingia kwenye mahojiano yenyewe kidogo pia ningependa nicheze, baada ya kuelezea mgeni wangu ni nani, tutacheza sauti za mmoja wa wagombezi wa nafasi ya ugavana katika kaunti ya Nairobi ambaye ni Miguna Miguna, na vile ambavyo walivyofanya hapo jana katika yale mahojiano ambayo yalikuwa yanahusisha wawaniaji wanne katika nafasi ile ya ugavana hapa kaunti ya Nairobi. Lakini hivi sasa ninaye mmoja wa kiongozi, anasema yeye ni kiongozi na wala si mwanasiasa. Nasema kuna tofauti kubwa kati ya mwanasiasa na kiongozi, atatuelezea kwa undani vizuri zaidi. Karen Wangenye, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana Ali.
Wewe ni naibu gavana, iwapo gavana Miguna Miguna atashinda utakuwa umechukua nafasi ya naibu gavana.
Naam.
Umejipanga?
Nimejipanga kabisa.
Umejipanga vizuri?
Kabisa kabisa.
Haya, tutajua zaidi, lakini kabla hapo mtazamaji, hebu tusikie ama tumsikie mwenyewe Miguna Miguna hapo jana katika kauli zake ambazo aliweza kuzitoa kwenye yale mahojiano ambayo alikuja kwa njia moja kwa moja kupitia KTN News kuanzia saa 1:30.
Have no managerial skills either. All they know is how to steal. But let me answer you. The best managerial skill is the ability to start a company and manage it. And I have run my law firm from the scratch for 23 years. I started my law firm in Canada, and it is not a joke. It is not like here where you use technical know-who or your relatives in power to get clients or to be able to run it. I agree that Mr. Kidero is actually very passionate and dependable, but only in one thing: looting public resources. Is quite capable. Number two, if Mr. Kidero knew the meaning of activism, he would not have as his presidential candidate Raila Odinga, who is the dean of activists. Leadership is about vision and about integrity. Miguna has both vision and integrity. And Miguna is the only candidate among the other three, I'm the fourth one, with a manifesto. These leaders have come here empty-handed. They would want to make promises that have not been concretized in writing. Reject the cartels. Thank you.
Ni Miguna Miguna huyo mtazamaji, hapo jana kwenye KTN News. Hivi sasa naye naibu wake ama ambaye atakayechukua wadhifa wa naibu wa gavana kaunti ya Nairobi iwapo atashinda uchaguzi wa mwaka 2017 baadaye mwezi ujao tarehe 8. Karen, karibu sana. Kwa Mkenya wa kawaida, labda yule ambaye ndo mara ya kwanza kukuona kupitia KTN News hivi sasa, Karen ni nani?
Well, naweza sema Karen ni ya kwanza ni mzazi. Mi ni bibi. Kimasomo mi ni alumni wa Bishop Gatimu Ngandu Girls.
Aha.
Mi ni alumni wa shule kikuu cha Catholic.
Aha.
Nimefanya kazi kwa kampuni hapa na pale, moja yao ikiwa Bridge International Academies.
Mhm.
But kwa sasa and for the last 2 years nimekuwa mfanyibiashara wa nitaita catering and events.
Mhm.
Aha.
Yeah, upishi.
Unasimamia simamia kama kuna matamasha haya, chakula, na unahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa shwari.
Yes.
Hivi kumaanisha kwamba umejipata kwenye siasa ama umeitwa ukaingia kwenye siasa?
Well, sijajipata, siwezi sema ni kujipata kwa siasa haswa, nimejipata kwa mabadiliko. Mi ni mtu napenda mabadiliko. Napenda change, mabadiliko huleta, naweza sema inaleta, inaboresha mtu, inaboresha nchi, inaboresha maisha.
Maisha.
So mi ni mtu napenda mabadiliko.
Aha. Aha.
Yeah.
Ndio ukaamua sasa uungane na Miguna katika ule mchakato wa kuleta mabadiliko yanayostahili.
Naam, naam, naam.
Unadhani wewe na Miguna mtaleta mabadiliko yanayohitajika Nairobi hii?
Tuko na uwezo.
Hapa ukiangalia zile changamoto ametoka kuzizungumzia, mambo ya makundi yale ya watu ambao tunaita cartel, ambao yanasemekana kwamba wao ndio wanaendesha Nairobi vile wanavyotaka, mambo ya ufisadi na mambo mengine, muna uwezo gani wa kuleta mabadiliko ambayo yanahitajika katika kaunti ya Nairobi?
Well, naweza sema kwanza kabisa, kufanya mabadiliko, ndo umeniuliza swali ukaniuliza kama nimejipata kwa siasa ama nilikuwa kwa siasa.
Mhm.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya siasa na kiongozi. Sasa sisi ni viongozi na tuko na ile vision ya kutaka hiyo mabadiliko.
Aha.
Kutaka mabadiliko ni kumaanisha lazima tuondoe yale machafu yanayoharibu hii nchi yetu. Yeah?
Mhm.
Na tuko na hiyo uwezo ya kwanza, na tumeambia watu vizuri. Unakumbuka hata kwa ile debate ya last walikuwa nayo, Miguna aliuliza mwenzake Kidero, alimuuliza, are you ready for forensic audit?
Mhm.
Yeah?
Mhm.
Hiyo ni kitu ya kwanza tunaweza taka kufanya. Tusafishe. Tukishasafisha, basi tutafanya kazi na tuendelee.
Mhm. Mhm. Vipi mnaendeleza kampeni zenu? Haya mabadiliko na hii vision ambayo umeitaja, wa Nairobi wanayo? Wanajua kunaendelea nini? Je, wanafahamu kwamba Miguna anafanya kampeni na vitu kama hivyo? Munawafikia wa Nairobi nyinyi?
Tumewafikia. Kwa wale wajafikiwa, siwezi sijui nitawasema wamekuwa wapi, lakini manifesto yetu iko kila mahali, iko kwa Twitter, iko kwa Facebook, tumeprint out hata hizi manifestos, iko kila mahali, tumepatiana, tumetembea hata mashinani, tunaongea na watu, so wanajua.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Unavyozungumzia manifesto ama ruwaza kwa lugha ya Kiswahili, mumewaandalia mambo gani wakazi wa Nairobi? Manake manifesto ndo zinauza wagombezi na vyama vyao na hatimaye kuwarai wapiga kura na kuwapigia kura. Ni mambo gani ambayo mumeyaweka katika manifesto yenu?
Manifesto yetu kwanza inaongea kuhusu kumaliza ufisadi. Nishakuelezea na ndio nakuambia tunaweza taka kufanya forensic audit. Tutoe watu kwa maofisi wenye wamekaa tu ni kwao lakini si kwa nchi. Yeah? So tunataka tumaliza ufisadi. Huwezi fanya kazi kukiwa na ufisadi inaendelea juu. Wale wako pale wanajifikiria wenyewe, wanafikiria tumbo yao baada ya kufikiria juu ya nchi. Nchi ni mimi na wewe. Nchi si ya watu 10 na hao wengine wako tu. Nchi ni ya kila mtu.
Mhm. Ndio.
So kumaliza ufisadi. Kitu ya pili tumesema tunataka kupatia vijana kazi. Kusema ni kupatia vijana kazi, ukisoma manifesto yetu iko na mambo mengi sana tunataka kufanya. Ya kwanza, tukiongea mambo ya traffic, kuna barabara tunataka kutengeneza, tunataka kutengeneza barabara, tunataka kutengeneza light rails, tunataka kutengeneza subway system, subway, tunataka pia kutengeneza kwa barabara kila mtu wako, from mtu wa motorcycle to watu wa miguu, gari zinapita pamoja.
Mhm. Mhm.
We want to make pathways, bicycle lanes, hizo vitu zote.
Mhm. Mhm.
Tukikuja ni housing, tunasema kwamba tunataka kutengeneza manyumba yenye ya kisasa yenye inaweza ishi mtu, aache kuishi mahali panakaa kama kibanda.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Tunataka kutengeneza hizi manyumba. Nyumba iko na choo ndani, iko na maji ndani. Hizi zote lazima zitafanywa na watu.
Mhm.
Hao watu ni hao vijana wetu. Juu vijana wetu wako na talanta, wako na uwezo wa kufanya kazi.
Mhm.
Wengi hao vijana wenye hawana kazi ukiwaongelesha, they are graduates. Wamesoma, but hawana uwezo wa kupata kazi. Juu walio pale juu wamekalia kazi zote, hawataki kupatiana kazi, wanakaa wakule pesa. So tunataka kupatia vijana kazi.
Mhm.
Na hizo maendeleo nimesema kutengeneza barabara, health sector.
Mhm.
Ukiangalia Nairobi, Nairobi imejaa takataka kutoka kona moja hadi ile ingine. Tunasema tunataka kutengeneza solid waste management system. Takataka ni ku recycle, ni ku reuse, ni ku reduce.
Eti city yetu, kaunti yetu itakuwa safi. Ukitembea pia wewe wasikia raha ukitembelea pale, waweza toa viatu utembee mguu tupu juu town ni safi. Yeah.
Haya yote unayozungumza katika manifesto yenu, hamuoni ni mambo ambayo yashaifanyika katika siku za nyuma, katika kuanzia zile nyakati ambazo kulikuwa na mamea, ruwaza ni kama hizo tu, lakini jiji liko vile vile mpaka sasa. Tumeingia katika katiba mpya, tumekuwa na gavana wa kwanza ambaye ni Evans Kidero. Wengi wanahisi mambo ni yale yale, na nyinyi pia mnakuja tena na mambo yale yale. Mabadiliko gani mnawaletea, ama kuna kitu gani ambacho kitawatenganisha utawala ule ambao ulikuwepo na nyinyi iwapo mtapata kushinda? Ni kitu gani ambacho kiko kivyake, yani kitaleta mabadiliko katika jiji?
Nitakwambia mambo mawili yanayotutenganisha na wale wengine na yanaonyesha watu kwamba tunaweza hii kazi. Ya kwanza nimekuambia sisi sio wanasiasa haswa, sisi ni viongozi. Na kiongozi kitu ya kwanza anafanya, naweza kuambia ukiongea na watu huku mashinani utapata kwamba watu they're not empowered. So because of that kutoempoweriwa, hawaoni kama mabadiliko yawezekana. Yeah? Mtu mwanasiasa hajui, hataki kuempower mwenye ako pale chini juu anataka baadaye ya hizo miaka 5, miaka 4, anataka arudi pale amtumie huyo huyo mtu kama robot aje ampatie kura tena, amdanganye, amwambie oh, nitafanya nitafanya. But ukiempower huyu mtu ako pale chini, muonyeshe kwamba mabadiliko yanawezekana. Hivyo ndo kiongozi anafaa kufanya. Na sisi tunataka kuempower hawa watu, tuwapatie makazi, tuwaonyeshe kwamba mabadiliko yawezekana. Kitu ya pili, ukiangalia timu yetu ya kwanza, sijaona running mate, aspirant mwingine akiwa na running mate mwanamke ama running mate youth. Mimi ni both of those things.
Ni youth tena ni mwanamke, ndio.
Miguna, yes, anatupatia nafasi one kama wanawake, anatupatia nafasi kama vijana wa hii nchi ya kwamba pia sisi tunaweza kuwa na nafasi. Wazee wamekaa pale juu, wamekaa kama viongozi wetu, hawajatusaidia. Na ndio maana utapata wale vijana pale chini hawaoni venye mabadiliko inawezekana, juu wameambiwa, wameonyeshwa tunakaa tu pale pale tu, ilhali tunaweza badilika. Kunayo.
Zuia hapo hapo kwa mabadiliko hayo, tutakuja kuyaendeleza. Kuna baadhi ya Wakenya ambao tuliweza kuwapata katika barabara za jiji la Nairobi na wako na hisia zao pia kuhusiana na uongozi wa Miguna Miguna. Hebu tuweze, kwa manufaa ya mtazamaji, hebu tuweze kusikia hisia za wakazi wa jiji la Nairobi.
Governor's debate yesterday, and my opinion from Miguna Miguna was that he's arrogant and he likes starting conflict because he's the one who started the conflict between him and the other contestants.
Huwezi sema ni maringo as such, but okay, anajifanya kiplani juu sijui ni ya knowledge ama ni nini, but ni kama anajifanya kujua a lot kuliko watu wengine.
I feel Miguna Miguna really had some passion for Nairobi, though at some point trying to be naughty to the other three candidates. I will say personally for Miguna Miguna, he's a realist. He's not pretending that he's going to promise heaven, then after 5 years in office, he's delivered hell.
When he's trying to give out his point, he's giving it to the highest knowledge that he's having. So I don't have any negative impact regarding him, but what I know that he's someone who is always honest and true to the point.
Mawazo ya kukinzana hapo. Kuna wale wanasema ni mtu ambaye wanamwamini na kuna wale wanasema kulingana na vile anavyojibeba yeye mwenyewe ni kana kwamba ana maringo ama ni kisomo chake ndio kinampeleka hivyo. Lakini tuzungumzie hawa ambao kidogo wametoa mapungufu ya Miguna Miguna, ambao wanaosema kwamba kila wanapomwona Miguna Miguna wanaona tu ni mtu ambaye mwenye kujifakhirisha, mwenye mtu ambaye yani ana maringo na vitu kama hivyo. Wewe umekaa na Miguna Miguna kwa muda bila shaka. Karen, ni mtu aina gani huyu? Labda tuelezee wakazi wa Nairobi wapate kumjua vizuri, huyu ni mtu aina gani?
Well, nitasema kwa ufupi kwamba Miguna kama mtu ni mtu anapenda kucheka sana.
Anapenda mizaha.
Anapenda mzaha, anapenda kucheka, anapenda Kuengage na watu, ni mtu anapenda kupiga story, yani tuseme.
Mimi nikimuita Miguna ama tukikutana na Miguna anaweza simama tuzungumze, tuwasiliane, nimuite studio hapa?
Yeah. Kabisa atasimama na hata mtaongea. If anything, hata ukiangalia kwa handle yake ya Twitter, hata Facebook, namba yake ya simu iko hapo.
Aha.
Ukampigia simu atachukua simu yako, watu wakuuliza nikusaidiaje, mtapiga story.
Hivi ilikuwaje mpaka akakuchagua wewe? Ilikuwaje?
Well, mimi tulipatana, nimemjua Miguna for quite some time now, I think about almost 5 years, but nilikuwa kwa team yake.
Aha.
I was part of the team.
Hii ilikuwa ni timu gani?
Team yake Aziz right now, he has a team of the integrity team, inaitangwa the integrity team, yes.
Aha.
Sisi wanaofanya mobilization, tunaomkampenia, it's a team, yes.
Aha. Aha. Mhm.
So nilikuwa kwa team, ndo nifike hapa, ilikuwa tu ile the interest.
Mhm.
Mimi kwangu nina ile passion ya mabadiliko, kama ile ndo nasema Wakenya penye tumefika, I'm sure tumechoka na hii maisha, ndo tunataka mabadiliko.
Mhm. Mhm.
Mimi nilikwambia ni mtu napenda mabadiliko, so because of that ndio nikajipata hapa.
Aha. Ndo ukajuana naye. Nadhani muda umekwenda, lakini kumalizia mahojiano yetu, na ujumbe gani kwa wakazi wa Nairobi?
Yes.
Na ujumbe huu pia nataka uende ama uende sawa na ujumbe ambao labda ingekuwa ni Miguna hapa amekaa kwenye kiti angepeana ujumbe. Una ujumbe gani kwa wakazi wa Nairobi wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi?
Ujumbe wangu kwa wakazi wa Nairobi ni kwamba naweza waambia kitu moja kwanza. Tumefika mahali penye we have to decide what our future holds.
Mhm.
Tukiangalia Nairobi penye iko saizi, inaendelea kudidimia, inaendelea kudidimia, inaendelea kudidimia. Ukiangalia vijana wetu, imefika mahali ni kama literally they've just given up. Yeah? Wameona hakuna mabadiliko inawezekana, hawawezi saidika katika hii nchi ya Nairobi. Imefika mahali wanataka tu kukua criminals, wanataka kuenda into drugs. Wamama ndio hao hawaoni venye wanasaidika. Wamama wameketi wanangoja tu ile siku atakuja apige campaign arudi.
Mhm.
We're tired, tumechoka.
Mhm.
So mi naweza ambia Wakenya waangalie kile kilicho mbele yao.
Aha.
Mtu aliyo na uwezo, kiongozi aliyo na uwezo wa kupatia kila mtu nafasi katika hii county, kila mtu nafasi ya mabadiliko, kila mtu nafasi ya kujisustain.
Aha. Aha.
Yeah.
Asante sana Karen Wangenye kwa kuweza kufika siku ya leo.
Yes.
Mtazamaji, ni mgombezi mwenza wa Miguna Miguna katika nafasi ya ugavana kaunti ya Nairobi. Amezungumza mengi, amevunja Kiswahili kidogo king'eng'e kwa wingi, lakini mtatuia radhi, ndio hali ilivyokuwa. Lakini angekuja Miguna mwenyewe hapa, Kiswahili kidogo nadhani kingemchenga. Iwapo Miguna unatazama, hiyo ni changamoto nakupa, ukiweza basi tupigie, tunakuhitaji hapa studio pia wewe kidogo, tuje tusumbuane. Nadhani utampa ujumbe huu. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kamili tutakapowaandalia taarifa za siku nzima kuhusiana na kile ambacho kimechipuka hapa nchini Kenya. Hadi wakati huo, endelea kuwa nasi. Karen.